Amri 10 akamwambia ya kwamba amri hizi ndizo ambazo zitawaongoza katika safari yenu yote. Vivyo hivyo kila mmoja wetu tunaagizwa ya kwamba amri za Mungu wetu zinafaa kulindwa katika safari yako. Kila mahali uendapo unafaa kulinda amri ya Mungu. Kitabu ni cha hapo hapo Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7. Tunaambiwa ya kwamba amri hizi tunafaa kuzifundisha, tuwafundishe.
Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
Yes. Yeah. Yes. Tunaambiwa kwamba amri hizi zisitoke katika kinywa chako. Unene wakati unalala, wakati unatembea, uwafundishe hata na watoto wako ili wapate kufahamu ya kwamba Mungu wetu ndiye mkuu na ndiye ambaye alitupatia hizi amri tuweze kuzichunga. Yesu pia katika Agano Jipya alikuja akatuambia ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17 alikuja akasema jambo kuhusu pia Torati. Alikuja akawaambia watu ya kwamba mimi sikuja kulitangua Torati bali nilikuja kuitimiliza.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua, bali kutimiliza.
Yes. Tumeambiwa kwamba Yesu mwenyewe anazungumza pale, anasema mimi sikuja kulitangua Torati au manabii bali nilikuja kuweza kutimiliza hii Torati. Sasa tutaweza kujifundisha kuhusu hii Torati sasa. Tujue ya kwamba hizi amri ambazo Mungu anatutaka tuenende nazo ni gani na gani na gani. Kitabu ni cha Yoshua 1 mstari wa 8. Kuna jambo pia pale ambayo Yoshua anataka sisi tuweze kufahamu, tuweze kujua ya kwamba kumbe amri zilitoka kwa Mungu na tunafaa kuzilinda kulingana na vile Mungu anataka. 1 mstari wa 8, kitabu ni cha Yoshua. Kuna jambo pale. 1 mstari wa 8
Inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
inasema Yes, tunaambiwa yes. Tunaambiwa
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Yes. Tumeagizwa ya kwamba neno hili lisiondoke kinywani mwako, bali uweze kutafakari kila mahali, ili maisha yako yote uweze kusitawi katika mambo yote ambayo unafanya. Hata katika shughuli zetu za kila siku tunaambiwa ya kwamba usipomtegemea Mungu kwa kila jambo, mambo yako hayataenda sambamba. So kila mmoja wetu unafaa kuwa unamtegemea Mungu, na kumtegemea Mungu sasa ni kushika ama kufanya kama vile ambavyo yeye mwenyewe ameagiza. Kitabu ni cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa kwanza na kuendelea, ili tuweze kujua amri ambazo Mungu alitupatia ni gani na gani na gani, na tunafaa kuichunga kwa namna gani.
Kutoka 20:1 hadi 17. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Akasema
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ngoja hapo kwanza. Tunaagizwa ya kwamba katika amri ya kwanza, baada ya Mungu kututoa katika nchi ya Misri ambayo sasa ni mambo ambayo hayafai, anatuagiza ya kwamba tusiwe na miungu mingine, tuweze kumtegemea Mungu wetu pekee katika jambo lolote. Usiwe na jambo jingine ama kitu kingine ambacho unaweza kutegemea, bali uweze kumtegemea Mungu pekee. Kama ni biashara, kama ni mambo yako yote, yani uwe tu unamtegemea Mungu kwa kila jambo. Hiyo ndio amri ya kwanza. Amri ya pili.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawabatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao, nami nawarehemu maelfu ya elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Hiyo ni amri ya pili. Tumesomewa amri ya pili ambayo inasema ya kwamba tusijifanyie sanamu yoyote. So mambo ya sanamu pia tunakatazwa, tunaambiwa ya kwamba haifai.
Tuachane na sanamu na tuenende kama vile Mungu anataka tuweze kuenenda. Amri ya tatu inasemaje?
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Yes, kumbe kutaja pia jina la Mungu bure ovyo ovyo haifai. Kwa kuwa tunajua kwamba Mungu wetu ndiye mkuu na yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote ambavyo viko huko. Akatuagiza kwamba usiweze kutaja jina lake bure ovyo, kwa maana atakuhesabia kuwa una hatia mbele zake wakati ambapo unataja jina lake bure. Hiyo ni amri ya tatu. Amri ya nne tunaambiwaje?
Ikumbuke siku ya Sabato uitakaze, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana yule mwako Mungu.
Yes.
Kwa siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Yeah. Yeah.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Amri ya nne pia tunaagizwa ya kwamba tuweze kuheshimu siku ya Sabato. Bwana katika mwanzo ama Mungu wetu katika mwanzo aliumba mbingu na nchi, alafu akastarehe kwa siku ya saba. Akatuambia kwamba kwa siku hiyo tusiweze kufanya kazi. Na ndio maana siku moja ya wiki unafaa kuwa unapumzika. Kwa kuwa Bwana wetu alipumzika, aliumba kwa siku sita akapumzika katika siku ya saba. Hiyo ni amri ya nne. Amri ya tano inasemaje?
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Mungu na Bwana Mungu wako.
Yes. Amri ya tano pia tunaambiwa ya kwamba tuweze kuheshimu wazazi wetu. Heshimu baba yako na mama yako. Kama unataka uweze kuishi katika siku nyingi katika dunia hii, uone mema, upate baraka katika maisha yako, tunaambiwa ya kwamba tuweze kuwaheshimu baba yetu na mama yetu, ili siku zetu zipate kuwa nyingi katika maisha ambayo tuko nayo hapa duniani. Na tuko na watu wengi ambao hawakuheshimu wazazi wao, na mwisho wao ni maangamizi. Mtu asiyeheshimu wazazi wake, na si ati ni wazazi wake tu, pia tunaambiwa kwamba tuweze kuheshimu kila mmoja, tuishi na watu wote kwa usawa na kwa amani wakati wote. So hiyo amri ya tano tunaambiwa kwamba heshima ni kitu cha maana sana kwa wazazi wetu. Amri ya sita inasemaje?
Usiue,
Amri ya sita tunaambiwa kwamba tusiue. Tusiue, tunaambiwa kwamba usiwe mtu ambaye unakuwa katika ndani ya vita, mambo na nini, usitoe uhai wa mtu yeyote. Hiyo ndio amri ya sita. Tunaambiwa kwamba mambo na kuua tumekatazwa. Amri ya saba.
usizini.
Amri ya saba tunaambiwa usizini. Katika dunia hii ama mambo ambayo inaendelea katika dunia hii, tunaona ya kwamba wakati kama huu mambo mengi yameweza kuendelea, mpaka hata siku hizi watu wanafanya mambo ambayo hayafai katika hata katika maisha ama hata serikali yenyewe imeingilia ikasema ya kwamba mambo hayo hayafai. Hata Biblia pia inatukataza, inatuambia kwamba tusifanye mambo ambayo hayafai katika maisha yetu. Amri ya nane.
8. Usiibe,
Amri ya nane tunaambiwa tusiibe. Tunaambiwa kwamba usiibe. Usiibe inamaanisha kwamba usichukue kitu ambacho si chako. Na wezi wote ama kila mmoja ambaye ni mwizi tunaambiwa kwamba ataweza kuhukumiwa. Hata katika constitution ya Kenya tunapata ya kwamba pia wezi wanahukumiwa kulingana na the constitution. So hii ni constitution ya Mungu ambayo imesema ya kwamba usiue. So kulingana na hiyo amri tunapata ya kwamba unapoiba utahukumiwa kulingana na amri ambayo inasema kwamba usiibe. Amri ya tisa.
usimshuhudie jirani yako uongo.
Amri ya tisa tunaambiwa kwamba tusiwe washuhuda ama tusishuhudie jirani yetu uongo. Tuwe watu ambao wanaongea ukweli kila mara ili tuweze kuhesabiwa na haki mbele za Mungu. Amri ya 10.
Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Yes, amri ya 10 pia tumeambiwa kwamba tamaa ya aina yote haifai kwa mtu yeyote. Yeah, hizo ni amri 10 ambazo wana wa Israeli walikuwa wamepewa. Alafu wakaambiwa si ya yao peke yao, bali ni yetu mpaka sisi ambao tuko hai siku ya leo. Kuna jambo ambalo lipo katika kitabu cha Warumi 7 mstari wa 7 na 8 ili tuweze kupata ya kwamba hizi amri nini maana yake, ama mbona tulipewa amri 10? Kazi ya amri 10 ni nini? 7 mstari wa 7 ni inasemaje?
Tusemeje basi? Torati si ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua Torati kama singalijua ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati singalisema usitamani.
Yes. Tunaambiwa ya kwamba kumbe sheria ama amri ama Torati ndio sasa inatukumbusha ya kwamba hii kitu ni mbaya, hii kitu ni mzuri. Hatungejua ya kwamba kuiba ni mbaya kama ingekuwa Torati. Hivyo hivyo tunafananisha na wakati ambapo unasafiri barabarani. Kwa madereva huwa ukifika mahali ambapo inakuonyesha red light, huwa unajua ya kwamba hapo imesema usipite. Ikionyesha green light unaona ya kwamba imekwambia unaweza kupita. Hivyo hivyo sheria inatuelekeza na inatuongoza katika safari yetu. Mstari wa 12 hapo kuna jambo ambalo tunaambiwa.
Inasema basi Torati ni takatifu, na amri ni takatifu na ya haki na njema.
Basi amri ni takatifu na ya haki na njema. So amri 10 ambazo Mungu alituagiza ni ya haki na ni takatifu na ni njema. Hivyo basi hatuna budi kuweza kulinda amri 10 kama vile Mungu wetu alituagiza. Kitabu cha 22 verses 14, Revelation 22:14 Revelation. Pia kuna jambo ambalo tunaambiwa pale kuhusu wale ambao wanachunga amri za Mungu. Kumbe kuna umuhimu pia wa kuweza kuchunga amri za Mungu. Umuhimu ni gani? Tuweze kusikia.
Heri wazifuao nguo zao wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Basi tosha hapo. Ningependa kusomewa kwa Kizungu pia ili tuweze kupata maana ya kuweza kufua nguo. Tunaambiwa kwamba heri wazifuao nguo zao ili waweze kupata kibali, wafike kwenye mti wa uzima na waingie katika mji ule kupitia malango yake. Sasa tunaambiwa heri wazifuao nguo zao. Kufua nguo inafananishwa na nini ama imetumika vipi? Tuweze kusomewa Kiingereza inasemaje? Kwa Kiingereza, blessed are those that keep his commandments.
Nasema heri, blessed are those who do his commandments, that they may have the right to the tree of life and may enter into through the gates into the city.
Yes. Yes. So tumeweza kujua kwamba kumbe kufua nguo sasa ndio sasa ile kuchunga amri za Mungu. So tumeambiwa kwamba heri wale ambao wanachunga amri za Mungu ili wawe na kibali, waweze kukubalika mbele za Mungu wetu. Kitabu ni cha Zaburi 19 mstari wa 7 na uendelee hapo kidogo mpaka mstari wa 9. Kuna mambo pia ambayo tunaambiwa kuhusu amri 10. Kazi ya amri ni nini? Nini maana yake? Inatufaidi na nini? Hii amri 10 ambayo tumesoma. 19 mstari wa 7 tuweze kupata maana ya amri ama umuhimu wa amri 10.
Inasema sheria za Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Yes, ngoja kwanza. Sheria ya Bwana ni kamilifu, inaburudisha nafsi. Ni kamilifu, imepeanwa ikiwa 10. Hakuna kuongezea ama kupunguza. Iko kamilifu hivyo. Alafu tunaambiwa kwamba inaburudisha nafsi. Endelea.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo.
Yes, tunaambiwa kwamba maagizo yake pia ni adili na inafurahisha moyo. Basi ndugu zangu, tunaagizwa ya kwamba Tuweze kulinda amri za Mungu wetu kama vile tumeagizwa ama kama vile tumesikia, kwa kuwa ya kwamba kila mmoja wetu ambaye atachunga amri za Mungu atakuwa na haki ama atarithi ule ufalme wa mbinguni. Mpaka hapo ningependa kushukuru sana kwa nafasi hiyo ambayo tumeweza kusikiliza na tumeweza kujifundisha ya kwamba amri za Mungu kumbe bado zinachungwa ama zinalindwa mpaka wakati wa leo, na italindwa pia hata wakati ambapo tutaingia katika ufalme wa Mungu. Mpaka hapo nashukuru sana Bwana Programa, karibu.
Asante sana ndugu yangu kwa mafundisho hayo mazuri sana kuhusiana na